Welcome back. Thank you for staying tuned to Weekend Prime. Now, uproar has greeted an incident in Karatina, Nyeri County, where angry boda boda operators stormed into a hospital, dragged out two people and killed them, alleging that they were members of a gang which had been terrorizing motorcycle operators. This as concern is rising over the impunity displayed by boda boda operators in the country who take matters into their own hands. And as Daniel Kariuki reports, the incident is just one among many that calls for stern action to streamline the sector.
Karatina Sub-County Hospital. The hospital in which boda boda operators are alleged to have dragged out three suspected thieves on Thursday night and lynched them. This is the area where two of the thieves are believed to have been set ablaze, while one of the three suspects managed to escape the angry operators and he is currently in police custody.
Ako kwa fair condition na leo hivi amekuwa discharged. Tumemrudisha kwa custody ya polisi ili tuanze uchunguzi wetu kuendelea, tuone kama kuna ushahidi wowote ama mashahidi ambao watajitokeza.
Heap of stones all over. These used to stone the two suspects before lynching them. Efforts by two officers to rescue the two by shooting in the air bore no fruit.
Piga risasi ili kuzuia wasinyang'anywe wale suspects, lakini kwa sababu ya joto mingi na idadi ya wale wanabodaboda waliokuwa na hasira walikuwa wengi, waliweza kushinda polisi.
Boda boda operators having a small meeting at Karatina town to deny claims of lynching the two suspected thieves.
Nataka kusema sio watu wa bodaboda walifanya hiyo kitendo, hata si ni kusikia tulisikia na habari.
Such cases have been on the rise countrywide, where boda boda operators have acted with impunity. In Kitengela, Kajiado County, a middle-aged woman escaped mob justice on suspicion of being part of a motorcycle theft syndicate in the area. Same script but different cast in Bungoma County few months ago after boda boda operators paralyzed operations in the town, accusing police of laxity. The trend is worrying, but speaking to reporters, the operators blamed the police for laxity.
On reporting hizo issues kwa polisi, hata si kuripoti juu wenyewe ndo huwa wanachukua au anachukua hizo maiti za watu wenye wameuliwa. Ile response inatoka kwa wanasemanga tu wata investigate.
Kwa ile information polisi walikuwa wamepewa, labda walikuwa wamedelay kidogo kuact on it.
Hata Kenya nzima watu wana bodaboda wanalaumiwa hata wanachukua sheria mikononi, na hiyo naweza sema hiyo sio ukweli.
Anze uchunguzi wetu kuendelea, tuone kama kuna ushahidi wowote ama mashahidi ambao watajitokeza waseme huyu alifanya nini, ama kama ni kuhusiana na yale mauaji ambayo yalifanyika na bodaboda ikaenda, kama kuna ushahidi.
And as each side pulls to their end, focus shifts on the next course of action to stem the habit. Daniel Kariuki, KTN News.
And on to